Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Baragumu Live. Kama ambavyo tulikuahidi hapo awali kwamba studio tutakuwa na Benson Maige Raymond maarufu Big Ben. Yeah, Big Ben. Unajua vijana sisi eh? Bana Benson Raymond alikuwa ni mraibu wa matumizi ya pombe kupita kiasi, na leo tutakwenda kuzungumzia namna ya kuacha matumizi ya pombe kupita kiasi. Kuna wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu yuko mtaani anatumia pombe kupita kiasi, wewe ukajua ni tabia, lakini kumbe kuna vitu vimempelekea kufikia ile hali. Sasa mimi na Benson tumefahamiana kwa njia ya simu, bana Emili. Kabla sijamkaribisha alinipigia simu Benson akaniambia, bwana vipi? Nikamwambia poa, namba yako nimepewa na mtu fulani, huyo mtu mimi namfahamu, si umenipata vizuri eh? Akaanza kuniambia malengo yake ya kuanza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na namna ya kuangalia ni namna gani vijana na watu wanaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya au matumizi ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Lakini pia kwamba watu wameingia, kuna sababu ambazo zinapelekea wakati mwingine kuingia huko. Lakini sasa kuna watu wamekata tamaa wakiamini kwamba hawawezi kuacha, lakini pia huenda wakati mwingine jamii inawachukulia poa, haitaki kuwapa msaada wowote. Mi leo asubuhi wakati nakuja ofisini nikutana na kijana ambaye amelewa chakali kabisa Yeah, na yuko karibu na barabara.
Asubuhi.
Nilichokifanya nikamtoa pale nikamweka pembeni kidogo, nikawa nawahi kwenye majukumu, lakini kuna watu wengine nikamwambia, bwana, kama ikiwezekana huyu mpelekeni wapi? Hospitalini, lakini ikiwezekana zaidi mtafuteni mwanasaikolojia, huenda ana shida huyu. Si umenipata eh? Bana, sasa Benson akanambia, akanipa simulizi yake moja, nikasema ah, wow, anyway. Basi tutumie nafasi hii kutoa elimu pia kwa Watanzania na watazamaji wetu. Huenda ukawa sio wewe ni mwathirika, lakini huenda kuna mdogo wako, ndugu yako, jirani yako au rafiki yako, kama ambavyo tunakutana nao barabarani. Hawa watu wakati mwingine wameingia sio kwa kutaka, kuna visababishi. Benson Big Ben.
Yes.
Bana, karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kukuona. Kwa mara ya kwanza tunakuona, tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Mimi pia.
Ndio. Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu anaitwa Emily Lazarus.
Okay.
Ndio.
Karibu sana bro.
Nashukuru sana. Nice to meet you. Mimi pia naitwa Benson Maige.
Ndio.
Almaruf Big Ben.
Big Ben.
Yeah, Big Ben.
Kwa nini Big Ben?
Kwa nini Big Ben?
Na hilo jina lina kastoria kidogo.
Ndio.
Big Ben kwa sababu ya the way nilivyo advance kipindi nipo Dubai. Kwanza nilikuwa mnene kama unavyoniona mwili.
Okay.
Nilikuwa na mwili kama brother hapa. Kwa mnene, alafu ule ubigi ulikuja kwa sababu ya financial growth.
Ndio.
Ilikuwa it was different from the area, ilikuwa ni tofauti na hali ya kwanza. Kwa hiyo nikaona okay, Big Ben, na sio mimi nilikuwa najiita, ni watu sasa, kila mmoja Big Ben nataka Big Ben nataka hii. Kwa hiyo nikajikuta end of the day jina linakuwa na likawa jina ambalo useful.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio. Labda kwa uchache, Benson Maige Raymond ni nani?
Benson Raymond Maige ni kijana Mtanzania, mpambanaji, lakini pia naweza nikasema ni mraibu mpataji nafuu ambaye niliingia kwenye dimbwi la uraibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka kule.
Yeah.
Nadhani nikijielezea sana hapo inatosha, kwa sababu hiyo ndo the main thing ambayo nahitaji jamii inijue na inifahamu kupitia hiyo status.
Sawa, sawa. Ndio. Umeeleza vizuri sana.
Yeah, kwamba mimi ni mraibu mpataji nafuu. Maana yake once an addict forever an addict.
Yeah.
Kwa hiyo leo kama mimi nilisaidiwa kukaa sawa, leo na mimi kuna kila haja ya kutoa elimu kwa wengine.
Okay.
Kwa sababu kitu ambacho wengi hawakijui, watu wanapitia magumu.
Okay, sawa sawa.
Jamii inapitia magumu sana. Matatizo ni mengi kwenye jamii.
Sawa sawa.
Kuna muda unaweza ukachanganyikiwa ukaona mtu anaendesha gari zuri, kavaa vizuri, anatumia simu nzuri, ukadhani yuko sawa. Lakini inside or behind the curtain kuna vitu anapitia.
Mambo Yeah.
Na changamoto kubwa, unajua kwamba watu wanashindwa kutafuta namna sahihi Ya kurelease matatizo yao.
Okay. Sawa sawa. Benson, ulinisimulia kwenye simu. Ilikuwaje wewe ukaingia? Unajua kuna matumizi ya dawa za kulevya, lakini wewe ulikuwa ni mnywaji wa pombe kupita kiasi. Ilikuwaje ukafikia hatua ya kwanza kutumia pombe kupita kiasi, ukawa ndo unaishi katika mazingira ambayo huenda yalikuwa sio ya ndoto yako?
Yeah, actually kitaalam sasa, kabla ya hatua ya kufika kuwa addict, unaanza kuwa user.
Okay.
Unaanza kuwa user, mtumiaji wa kawaida. Special user maana yake utatumia kulingana na mahitaji. Yuko mtu ambaye leo anatumia pombe au anatumia aina yote ya kilevi just on weekends. Weekend tu ndo utakuta anatumia. Kama Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa hatumii. Kwa hiyo mimi nilianzia huko. Sikuingia tu kwenye unywaji wa pombe kupitiliza. Kwa I got a easy begin. Nilianza taratibu na nilikuwa nakunywa kama leisure. Ujana.
Ndio.
Onja kidogo, oh, onja. Of course ni chungu. Pombe chungu. Kipindi najifunza ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nikaenda nika advance taratibu mpaka nikazoea. Nikawa user wa kawaida. Baada ya hapo daraja la kutoka kuwa user kwenda kwenye addict ni daraja moja ambalo ni addicted.
Kuwa addicted sasa na pombe.
That's the massive point. Ni daraja moja jembamba sana. Na chanzo kikubwa cha mimi kuingia hapo nilikutana na naweza nikasema ni depression. Depression. Nilikuwa Dubai, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nimeajiriwa. Of course mimi baada ya kutoka kumaliza form 6 nikapata nafasi ya kwenda nje. Kwa kufika kule nikawa hired kama chemical operator. Lakini baada ya muda pia nikaona, kwa sababu unajua Dubai vijana lazima ujiongeze.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikasema Dubai ndo kuna makorokoro yote, ma iPhone, manini manini, Tanzania hivi vitu Of course, of course, yeah.
Biashara pamechangamka Dubai, ndio.
Kwa hiyo I have to do this. Kwa hiyo nikaanza kujihusisha na biashara. Kwa hiyo nikajikuta sasa ndo vitu vinanyooka, mambo yanakaa sawa.
Ndio.
Kwa kufika hatua sasa nikawa na trade sana, nikawa very popular Instagram. Very popular. Watu wana uaminifu. I was very innocent. Mtu ananitumia hela yake, anataka simu, anafika. Na mimi nilikuwa natumia very unique way, only by 3 days. Kwa hiyo mtu anaona akiagiza China inakaa mwezi, akiagiza Dubai siku 3. Kwa hiyo mtu ana opt kuja na Big Ben. And I did it very well. Kila mmoja ana namna yake ya kufanya biashara. Unajua biashara usione biashara zinaendelea. Kila mmoja ana namna yake ya kupersuade biashara. Mimi kwangu kuna baadhi ya hela ambayo ilikuwa ni saving, faida yangu.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya hela za wateja nilijumlisha, kwa sababu kuna changamoto nilikuwa nakutana nayo. Leo hii hata hii changamoto ipo mitandaoni. Watu wana online business, lakini hawana address.
Ndio.
Kwa sababu uaminifu pia umekuwa mdogo.
Okay.
Kwa leo hii mteja atakutafuta kwambia okay, nahitaji kujua ofisi zenu ziko wapi, unabaki unashangaa. Kwa ile pesa
Ni kweli. Mawinga wa Kariakoo na hiyo.
Mawinga. Kwa hiyo ile pesa niliitenga sasa kwa ajili ya kufanya advancement.
Ndio.
Huku Tanzania nipate ofisi, niendeleze biashara yangu. Almost ilikuwa milioni 52. Milioni 52 nilituma kwa one of my very closest people. Mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Then what next? It was massive. Kwanza nilikula block.
Alikublock.
Nilianza kula block WhatsApp. Kula block WhatsApp, ukienda mitandaoni the same way. Mbaya zaidi ni mtu wangu wa karibu sana.
Ni kama rafiki au ndugu?
Ndugu. Kwa hiyo we get a lesson from here. Yani kabla sijaendelea, we get a lesson. Nobody is safe to trust.
Sure.
Hata kama ni ndugu.
Hakuna. Dunia ya leo tuliopo, na hususan inapokuja masuala ya pesa. Hakuna, kwa sababu ni ndugu. Ni mtu wa karibu sana, yani blood related. Kwa hiyo ile hali iliniumiza, nikajikuta sijui nini nafanya. Nakumbuka that time ilikuwa kipindi cha corona. Kwa hiyo nishakula oda za watu, nishakula oda za watu na pesa nishakula, watu wanahitaji mizigo yao. Sasa
Ndio ile hela kwenye milioni 52 pale.
Yes, sasa sio yote kwamba ni ya wateja. Kwa hiyo ile ilikuwa yes.
Nyingine ni ya kwako, ambayo uko na save.
Yeah, ilikuwa saving
Yeah.
profit, hela za wateja.
Okay.
Na kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu kuna mteja nilimpata ambaye he was very sure kwamba nikipata tu ofisi kuna hela inaingiziwa kwenye account. Kila mmoja ana mbinu yake ya kufanya biashara. So I was sure kwamba hiki kiasi nitakitumia, then nikitaka kupata ofisi kuna hela itaingia kwenye account, nita replace. Kwa hiyo replacement kaja kuwa replacement, pesa ikawa chopped. Chief, it took me hard. Nikaanza kuweka salio la kawaida kupiga, nikawa napiga Dubai, napiga Tanzania very directly.
Na ni gharama.
Yes, ni gharama. Naeka vocha dirham 100, dirham 200 just for calling, you understand? Piga simu mtihani. Kwa hiyo ile hali ilinichukua. Sasa kwa nini niliingia kwenye pombe? Nataka watu wajue kwa nini niliingia kwenye pombe. Niliingia kwenye pombe kwa sababu tayari nilikuwa mtumiaji wa pombe la kwanza, na tayari nilikuwa najua utamu wa pombe kabla ya changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba pombe nikiwa nikinywa kuna muda inanipotezea mawazo, nalala, nazima, you understand? Kwa hiyo baada ya ile hali kunikuta, nikajikuta sasa kichwa kimekuwa overwhelmed. Kichwa kimejaa msongamano wa mawazo, na the only solution, kwa sababu I was used to alcohol, basi the only solution ni kwenda kwenye pombe.
Pombe, yeah.
Brother, it was hell. Asubuhi muda kama huu saa 1 hii na dakika 40 ukinikuta brother, utanionea huruma. Ni kama huyo mtu ambaye umekutana naye leo wakati unakuja kazini. Nimelewa. Niwe nina hela, niwe sina. Moja ya uamuzi ambao mpaka kesho huenda nikikaa nikitafakari na ujutia. Niliamka asubuhi nikaenda nika cancel contract kazini. Nikasema nataka niende Bongo nikamtafuta huyo mtu. Sababu naona sasa ameni block, then I have to go physically kumtafuta. Kwa niliamka nikaenda kazini nika cancel contract. It was nearby end of the month, I had to be paid. Nilikuwa lazima nilipwe. Kuna hela za mafao kama huku Bongo NSSF whatever. Sikupata pesa yoyote. Kwa nilinyanyuka mimi, simu, passport yangu na cross bag. Hata begi la nguo sikubeba.
Ukubeba.
Kiasi cha pesa ambacho nakumbuka nilirudi nacho, ambacho ndio nilikuwa nacho akiba, ni milioni 9. Hiyo milioni 9 by that time niliona kama ni takataka.
Haina maana.
Haina maana.
Ushapoteza milioni 52.
Nimepoteza milioni 52. Leo unaniambia milioni 9. Kwa hiyo nilikuwa naona kama hela ya kunywa, of course.
Ndo, yeah.
Lakini leo, you understand, leo ukiniambia milioni 9 nyingi, nipe milioni 1 tu, nitakuona yes brother, thank you.
Na kuelewa.
Hii milioni 1 nitajua nafanyia nini ili niweze kupiga hatua kama kijana.
Thamani, yes.
Nimefika airport, sikufika nyumbani. Yaani nimefika tu airport, kuna rafiki yangu alinifuata. Akanichukua tukaenda.
Na hukuambia ndugu nani kwamba unarudi?
Sina muda huo kwa sababu pia I wanted my own freedom, kwa sababu nilijua nikiwaambia airport nitakutana na lundo la watu. Na mimi nahitaji nifike kwanza nipate amani. Kwa maana yake nataka nifike ninywe. Nifika enda Juliana. Juliana. Nimefika na ndege ya saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana nikiwa nimefika hilo eneo nishatumia kama milioni.
Usiku.
Yaani interval ya saa 3 mpaka saa 7 mchana nimetumia kama masaa 4, nimetumia milioni.
7 mchana. Ni kama saa 4 3 hivi. Peke yako na marafiki zako.
Sasa yuko mwingine ambaye anaangalia au anasikiliza right now atasema no, hizi mbona kama story, kwa sababu hajui imeshajishaje. Tukae tujue kwamba that time I was looking, nilikuwa natafuta furaha ya kulazimisha. Nilikuwa nainunua amani kwa gharama yoyote. Kwa hiyo watu watajuaje nimetoka Ulaya? Watu inabidi wajue mimi niko sawa.
Ah, kwa hiyo ulikuwa na marafiki zako, kwa unashindana kuaminisha kwamba mimi niko zangu Dubai, kwamba nimerudi sasa nina hela pia nayo.
Yes. That's the big mistake ambayo kabisa. Kabisa.
Na ukutaka ile milioni 9 kwamba ni labda nitulie chini, labda niwekeze, nifungue nini, hiyo akili haikuwepo.
Sikuitengenezea any sketch map kwamba nione natoka hapa naenda hapa na no.
Yeah. Kwa sababu ushaidogosha tayari kwamba milioni 9 dogo.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe shida katika siku ya leo pia ni mentality.
Yeah.
Shida yoyote inaanzia kwenye fikra zangu na mitazamo yangu.
Mindset hiyo.
Yes. How I portray, jinsi ninavyoliona jambo ndivyo nitakavyolichukulia na kulibeba.
Ndio.
Kwa hiyo watu nilikuwa nataka niwaaminishe kwamba nimerudi niko sawa. Kwa hiyo nikawa napigia simu, uko wapi?
Mtu niongea naye last week anajua niko Dubai, afu sasa hivi nampigia simu, njoo njoo Mbezi.
Uko
Tajiri, you understand? Kwa hiyo I was living kwenye kivuli cha watu, sio kwenye njia yangu mimi.
Yako wewe, yeah.
Na hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo leo hii vijana wengi tunaipitia, au leo watu wengi wanaipitia, mbali na vijana.
Ndio.
Leo watu wanaishi kwenye maisha ambayo wameshakadiriwa na watu.
Na kuaminisha watu kwamba wao wako hivi, kumbe ndani yake sivyo walivyo.
Tactically inaitwa pleasing. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama pleasing. Sina sababu ya kuishi ni kuplease, na wala sina sababu ya kuishi ni please kundi fulani la watu. Niishi katika njia yangu kama vile Mungu anavyotaka mimi niishi, na kama vile mimi nilivyoona hii ni njia sahihi ya mimi kuishi. Leo tunapoteza marafiki wengi, tunapoteza watu wetu wa karibu sana kwa sababu baadhi ya misimamo ambayo tunaifanya. Watu watataka weekend, Ijumaa imefika, wakupigie simu, "Bro, where are you? To pull up sehemu fulani." Ukiweka misimamo yako pale tayari ushawakwaza. Kwa watu wanataka uwa please. Simu imeita, "Bro, oh sawa, hamna shida." Si umeelewa? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo mimi nilitaka kuwa please watu. Ile milioni 9 iliisha ndani ya siku 3. 3 days milioni 9 imeisha. Mama yangu mzazi sasa alipata taarifa kwamba nimefika.
Umerudi na hujamwambia hapo.
Unajua, sijamwambia. Unajua kiuhalisia changamoto moja ikianza mara nyingi kunakuwa kama kuna kama kabahati mbaya waga zinafululiza.
Zinafululiza, eh.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Yaani waga hii inaanza inafuata inafuata, afu unaikuta hujasolve hii, hii imefuata, you understand?
Eh.
Kwa hiyo mama sasa alishapata taarifa kwamba bwana mwanao karudi. Mama njia rahisi ya mimi kunitafuta alinitafuta kwa jeshi la polisi. Ikabidi anichukulie RB, atoe taarifa bwana mwanangu karudi,
Hajarudi nyumbani.
hajarudi nyumbani. Na nilielewa kwa nini alifanya vile, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna hela za watu nilikuwa nazo kwenye ile milioni 52, kuna hela za watu nilikuwa nazo.
Stress nyingine hiyo.
Kwa hiyo watu hawakuelewa kwamba nimepitia 1 2 3.
Nini?
I'm a business guy. You're a customer. You give me your money, I should provide you a service au a product. Utaki kusikia umeibiwa, umefanya nini, hizo ni drama nyingine. Kwa hiyo watu ilifika hatua, watu walienda kufika mbali wakasema huyu ametutapeli pesa zetu.
No.
Kwa hiyo nishawahi kuwa labeled kwamba mimi ni tapeli, kwamba tulimtumia pesa zetu, hakututumia bidhaa zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mama sasa akawa anatafutwa, mwanao yuko Dubai ametutapeli, you understand eh? Mwanao ametuibia hela. Kwa mama akasema huyu bwana kama karudi, alafu hajarudi nyumbani, anavyozunguka anaweza akakutana na mtu wakamfanyia kitu
Basi ni kweli.
Kibaya.
kibaya. Ndio maana halisi mama akanichukua na jeshi la polisi kurudi wapi? Nyumbani.
Sawa sawa.
It was hard. Sasa kipindi hicho ni sikuwa mimi brother, nuru ilipotea, kwa sababu moja ya alama au ishara ya kumfahamu mtu kwamba yupo kwenye walau yupo kwenye peace of mind, mwangalie paji la uso.
Pole sana.
Mdomo unaongea, lakini paji la uso linaongea zaidi.
Anaongea, yeah.
Mdomo unaongea, lakini jicho la kushoto linaongea zaidi kisaikolojia. Muda huo brother, yani nuru ilipotea, mashaka yamejaa, wasiwasi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, naambiwa okay, karibu chumba ndo hicho kimoja, anza maisha yako. Kutoka Dubai nakaa kwenye studio room kichumba kidogo lakini alone.
Tunajitosheleza.
Alafu narudi nyumbani napewa chumba na wadogo zangu, nikiamka asubuhi naonana nao. Kuna nyingine nilikuwa kama Makmuga. Niko kama Makmuga. Imekuwaje hii? Unanielewa? Kwa ile hali bado pia ikaendelea kuniathiri kisaikolojia.
Yeah.
Lakini kumbe sikukubaliana na ile hali.
Hali ya.
Na moja ya kosa kubwa ambalo nililifanya, niliamini mimi ndo wa kwanza kupitia changamoto hii. Na niliamini hakuna mwingine anayepitia changamoto kubwa duniani.
Na ndo ikazidi kukuharibu zaidi.
That's it. Na nazungumza hivi ili watu pia waone na waelewe kwamba kuna muda tunakubali nyakati ngumu zitutawale, Kwa sababu tunaamini changamoto tunazozipitia ni kubwa kuliko za watu
Sawa sawa.
Mtu mwingine yoyote.
wengine. Kumbe brother, watu wanapitia magumu,
Ni kweli.
watu wanapitia difficulties.
Ndio maana mwanasaikolojia sema tujifunze kushare na watu wakati mwingine matatizo yetu, huenda wakatusaidia kuambia bwana wewe kwa kweli ni dogo, mwenzako alipitia 1 2 3.
Sharing is kabisa, share kabisa kabisa, sharing is caring.
Sasa Big Ben, najua ulikuwa na muda na redio wanakuhitaji kule 92.9 Magic FM.
Ndio.
Tuambie safari yako sasa ya kuachana na unywaji wa pombe kupita kiasi ilikuwaje?
Yeah.
Yaani tunataka huo ushindi huo ilikuwaje? Yani hiyo ndio.
That's legacy. Kwa kweli haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kwanza nitangulize shukrani zangu za pekee kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nimekuwa rafiki sana wa Mungu. Yaani huyu Mungu huyu amekuwa rafiki yangu sana.
Amin.
Mimi mwenyewe najua naongea naye vipi. Kwa sababu hii vita inanihitaji mimi na yeye. Nafsi yangu mimi na nafsi yake yeye.
Okay.
Ndio maana nimeanza kutanguliza shukrani zangu za dhati kwake, kwa sababu bila yeye huenda leo nisingekuwa hapa Channel 10. Lakini pia shukrani zangu za dhati pia ziende kwa mama yangu.
Yeah.
Kwenye maisha watakukataa watu wote brother. Kuna muda utafika simu ambazo leo zinaita na simu ambazo leo zinapokelewa hazitakuwa zinaita wala kupokelewa, lakini yuko mmoja atasimama na wewe, na huyo mmoja ni Mungu amemtuma kwako. I know kabisa, destiny helper, kwamba huu muda fulani anapitia magumu, simama naye.
Justin Helper. Helper.
Mama aliweza kusimama na mimi. Jamii ilishanikataa, jamii ilishanidharau. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia nimesoma shule nzuri za bei. Jamii yani kasoma shule nzuri anaishia kuwa mlevi. Sababu ilikuwa naamka asubuhi nazima, naamka asubuhi narudi mchafu nyumbani.
No.
Umeelewa? Hakuna anayenijali tena. Wale watu ambao walikuwa wanaita Big Ben, Big Ben ilikufa ikawa inaitwa sema zidi brother, Big Ben imekufa inaitwa mlevi.
Simu haziiti tena.
Kwa hiyo mchakato ukawa, mama akasema no, tufanye namna. Tumehangaika brother, nimeanza kupita makanisani kuombewa. Nilidhani jamii sasa au watu wangu wa karibu waliamini kwamba labda na mapepo inahitaji kuyaombea. Nimeenda makanisani, nimeombewa, lakini haikufanikiwa. Honestly speaking, kuna muda pia watu wangu wa karibu waliamini kwamba nimechezewa imani za kishirikina, kwamba unywaji wangu wa pombe ni hatari. Kwa hiyo nikapita kwa wataalamu wa kienyeji sasa, wale mafundi wenye professional zao.
Wa kienyeji.
Pita huko, kula kombe, fanya hivi, hakuna. Ila the only winning area nashukuru ni sober house. Sober house zinasaidia. Yaani mimi leo najivunia sababu ni zao la sober house.
Yeah.
Mama akanichukua nikaenda Kigamboni. Kuna sober house pale. Kafika. Sasa unajua wakati naingia sober house day one, nikasema mbona kwenye maisha yangu sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa mraibu wa kuingia sober. Kwa hali yangu, for my status. Nafika sober nakuta watu wana degree, watu wana masters. Nikaja kukuta okay, kumbe I'm not alone.
Yeah.
Hili ni janga la wote.
Wengi.
Taratibu kaanza kukubali sasa.
Hope ikatokea. Matumaini nikaanza kupata kwamba oh, sasa mi Dubai tu kuna mtu amekaa States miaka 10. Shule
Hey.
Yuko soba.
au mwingine yuko na huenda hali yake,
Na ilikuwa na nafasi fulani kubwa tu.
is much worse than mine. Lakini nashukuru nilikubali. Kwa hiyo mchakato wangu wa kufika hadi hapa nilipofika, kwanza nilianza na ukweli wa nafsi yangu kwamba yale maisha nimechoka. Mimi sitaogopa sana, nafika hatua unakunywa pombe lakini ulewi, ila unachoka. Isha kutokea. Yaani unakunywa pombe hulewi, ila hizi
Unachoka, mwili unachoka, sura inachoka, yeah.
yaani brother unazeeka, yaani kama ni age mdogo unaweza ukajikuta ni babu.
Naelewa, yeah.
Lakini mimi ile hali ilikuwa imenichosha. Kwa kiprogram tunasema hitting bottom. Kwa mimi nilikuwa nime hit bottom na nilikuwa nahitaji kukaa sawa. Kwa hiyo ile ridhaa yangu mimi kukaa sawa ilinisaidia mchakato wangu mimi kupata matibabu sober ulikuwa nini? Ni rahisi.
Sober. Mara kwanza nimekaa sober mwaka na miezi kama 8. It was not easy. Unaona umeguna eh? Kwa sababu ukisikia mwaka na miezi 8 sober, you feel like, lakini bado pia ni muda mdogo, kwa sababu uraibu ni mchakato ambao umetumia muda mrefu.
Sio mchezo.
Kwa brother, mwezi mmoja au wiki mbili haitoshi wewe kupata matibabu. Nashukuru Mungu, hata mmiliki wa kile kituo Madam Pili alinipa hope. Lakini angalia sasa Mungu alivyokuwa ana bahati. Baada ya kuingia kwenye matibabu sober, watu wakaona uwezo wangu mwingine ndani ya matibabu. Ndani ya matibabu nikajikuta na develop, nikapata spirit za kuanza kufundisha wenzangu, nikapata hope ya kwamba ya kuwapa wenzangu courage na hope. Jamani, inawezekana, tukaze jamani, sisi sio wa kwanza na sisi sio wa mwisho, tuwe wa kweli wa nafsi na tufanye maamuzi sahihi, kwa sababu pia maamuzi sahihi ni muhimu.
Yeah.
Ndio mpaka leo kwa nikajikuta napita sasa kwenye kusudi la Mungu. Na leo na enjoy nachokifanya kama mwelimishaji rika,
Yeah.
program facilitator kwenye taasisi yangu, kwa sababu na enjoy kile ambacho nakifanya.
Ndio. Unafanya. Ndio.
Passion.
Big Ben ni simulizi nzuri na watu wana, hata rafiki zangu wanashare na mimi kwa kile ambacho nakizungumza.
Naam. Naam, naam.
Wengine wanakupongeza kwa maamuzi ambayo uliyachukua, na tunaahidi hii ni part 1. Tutakuwa na program nyingine ambayo tukuja hapa Madam Pili na Madam Pili ndio mwenye Sober House hiyo.
Ndio. Yeah, Pili Misana.
Pili Misana. Kwanza hongera sana, lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa maisha ya Big Ben.
Pili Misana. Yeah. Kabisa.
Umenipata vizuri eh?
Kabisa.
Lakini pia tumshukuru sana mama mzazi wa Big Ben, Benson Maige, lakini pia tumshukuru pia Pili Misana.
Kabisa. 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 Pili Misana.
Aisee ni nyota wa mchezo.
Ayo dada ni kama ni striker.
Naomba ufikishie salamu. Tunaomba kuna kipindi kingine tunahitaji uje wewe na yeye.
Na yeye.
Na hii haitachukua muda mrefu.
Sawa sawa, zimefika. Sawa sawa.
Kwa sekunde mbili muda wetu radio nakuhitaji. Mtazamaji, sasa hii ni part 1. Kuna part 2 inakuja. Ana simulizi nyingine nadhani ni kuambie tu hii hata zungumza leo. Alifikia uamuzi wa kujitoa uhai. Alichoka na ile hali. Sasa kusema haina namna. Aliona kama sina thamani tena. Hii itakuja kwenye part 2.
Suicide. Kabisa.
Ndio, kuna mtu anakutazama hivi sasa Big Ben.
Ndio.
Kwa dakika moja. Huenda na ndugu yake anapitia changamoto hiyo au na yeye anajikuta huenda na dalili za kuelekea huko, kuna depression iko au tayari ameshaingia. Unataka kumwambia nini?
Nataka kwanza niwaambie, unapokuwa na ndugu, jamaa au rafiki ambaye anasumbuliwa na changamoto hizo, utakuta tu mtu amebadilika, siku hizi pombe nyingi, kazini hafiki kwa wakati, anaanza kuwa na hali za hallucinations, delusions. Usimkatie tamaa.
Yeah.
Hata mimi ningekatiwa tamaa, huenda leo nisingefika hapa.
Kweli.
Tutafute namna ya kumsaidia. Na zipo njia nyingi za kumsaidia, psychological ways, ziko nyumba za matibabu, sober house. Tafuta mawasiliano, waweze kuja, waweze kwenda, waweze kupata matibabu, kwa sababu inawezekana. Usimkatie tamaa huyo mtu anaye. Lakini pia la mwisho, tusiwanyanyapae waraibu wa dawa za kulevya, na wao ni watu kama watu wengine. Kuna namna ya jamii inachukulia mtu akishakuwa mlevi basi huyu mlevi hana thamani. Na tuanza huyu mteja tena, kuna neno teja siku hizi mamlaka ya madawa ya kulevya imejaribu kidogo kubadilisha ile neno teja, sasa hivi limekuwa mtumiaji, wala kupunguza ukakasi.
Tusiwaite mateja. Yeah.
Kwa hiyo nipongeze pia mamlaka kwa kuweza kuja na upgrading nzuri ya haya maneno yanayotumika kwenye matibabu.
Ndio.
Neno teja was very French. Kwa hiyo tusiwanyanyapae, tuwapende, tuwape nafasi, na wao ni binadamu kama binadamu wengine, lakini pia tuwaamini.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu kuwa mraibu na akapambana akatoka, basi usimhukumu kwa mapito yake yale yale.
Sawa sawa.
Mpe nafasi, muamini, kuwa naye Bennett aende, na inawezekana.
Ndio. Big Ben, nina swali.
Nashukuru sana. Ndio.
Utanijibu kwa uchache.
Ndio.
Ndoto yako kubwa ni nini? Ni kurudi kwenye biashara au kuna umebadilisha tena mipango?
Mimi ndoto yangu kubwa leo ambayo naweza nikasema ni kuwa msaada Kwa waraibu wengine wanaopata changamoto.
Yeah. Mungu akubariki sana.
Yaani sihitaji biashara, sihitaji magari, sihitaji nyumba. Naamini kama ni mipango ya Mungu vitakuja.
Ndio.
Ila nataka nitumie uwezo wangu na nguvu zangu na akili kuwasaidia wengine.
Sawa. Unaweza kutaja namba ya simu kwa mtu ambaye huenda ana ndugu yake anapitia changamoto hiyo, amekubali kujitoa.
Kabisa. Kabisa.
Yeye hajataka kwamba kurunya biashara, akaona yeye kuna kwa sababu alisaidiwa, kuna namna ambavyo na yeye anapaswa kusaidia.
Kabisa.
Karibu namba ya simu kama itakupendeza.
Namba ya simu ni 06 76 400 813.
Okay, irudie.
Ya hiyo WhatsApp, labda nitajie na nyingine 06 91 964 620.
Sawa sawa. Na tunakuahidi kuna part 2 ambayo inakuja. Asante sana Big Ben.
Nashukuru sana.
Napenda kumuita Big Ben kwa sababu yeye ndo jina ambalo anafurahi aka, lakini yeye anafahamu jina la Benson Maige Raymond, maarufu Big Ben.
Nashukuru sana. Yeah. Ndio.
Alikuwa ni mraibu wa pombe kupita kiasi.
Ndio. Ndio.
Tu anazungumzia namna ya kuacha matumizi ya pombe kupita kiasi.
Ndio.
Atarejea tena katika sehemu ya pili ya mahojiano. Mimi ni Emmanuel Mwakapesela, mwenzangu ni Emily Lazaro. Endelea kuwa nasi. Marudio asubuhi njema na kujia hivi punde.